Naam, shukran Angela Msangi. Na katika hatua nyingine, makamu wa rais wa Cuba Salvador Antonio Valdes Mesa amewasili kisiwani Unguja na kupokelewa na makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi na viongozi mbalimbali wa serikali ya Zanzibar.
Mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Aman Karume, kiongozi huyo amepokelewa na burudani ya ngoma ya asili ya Kidua na Kibati, na baadaye akaelekea Ikulu kukutana na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Aidha, makamu wa rais huyo wa Cuba amefanya mazungumzo na makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi na kukutana na madaktari wa Cuba wanaofanya kazi visiwani humo kwa mkataba wa ushirikiano kati ya serikali ya Cuba na serikali ya Zanzibar.
Rais Joseph Kabila wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amewasili nchini kwa ziara ya kikazi ya siku tatu.
Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Rais Kabila amepokelewa na mwenyeji wake Rais Dr. John Magufuli na kupewa heshima zote kama anavyosimulia mwandishi wetu Edward Kondela aliyekuwa shuhuda kwenye uwanja huo.
Hii ni ziara ya kwanza ya Rais Joseph Kabila hapa nchini, nchi ikiwa ikiongozwa na Rais Dr. John Magufuli, na ni ziara ambayo ya siku tatu ya kiserikali ambapo Rais Joseph Kabila anatarajiwa kuwa na shughuli mbalimbali hapa nchini kwa muda wa siku tatu. Na alivyowasili alipewa heshima zote kama mkuu wa nchi, ambapo mizinga 21 ilipigwa. Halikadhalika wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ulipigwa, na kulikuwa na viongozi mbalimbali ambao wamefika katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere kwa ajili ya kumlaki, akiwemo Rais Dr. John Magufuli. Rais Joseph Kabila wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya kesho ama siku ya pili ya ziara yake atakutana na mwenyeji wake Rais Dr. John Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mazungumzo, na baadaye majira ya mchana Rais Joseph Kabila atatembelea bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia shughuli mbalimbali zinazofanyika katika bandari hiyo. Na ikumbuke tu kwamba baadhi ya bidhaa zimekuwa zikisafirishwa kutoka DRC kuja hapa nchini ama kupitia katika bandari ya Dar es Salaam kwenda katika nchi zingine. Kutoka katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, mimi ni Edward Kondela, TBC.